Hello guys, welcome back to my channel guys. Sasa mimi ndio viongozi wa wafanyikazi wa nyumbani. Mimi ndio kiongozi na jaji wa wafanyikazi wa nyumbani. Yaani kiongozi na jaji wa wafanyikazi wa nyumbani. Yaani housemaid, all house help. Wacha tuseme housemaid. Hiyo ndio jina inajulikana. Sasa mimi nilikuwa nataka kuongelelea historia ya Irene na Diana na Bahati. Twende kwa point. So guys, unajua matajiri wote hawafanani. Naona Irene amejitokeza kwa mtandao anasema vile Bahati walikuwa ni wabaya, vile walikuwa wanafanya, anaomba msaada, nyumba haina kitu. Lakini mi ningependa kuambia Irene hivi. Ukianza kufanya kazi mahali, kitu ya kwanza lazima ujipange. Huwezi tegemea bosi wako mpaka ile siku atakuachisha kazi ama ile siku utaanza utawacha kazi. Ile siku atakuachisha ama ile siku utawacha. Tuliona Bahati akikufanyia mambo mengi. Saa ingine mtu akifanya anga uzuri, usiwahi kushinda ukiongelelea mtu ubaya wake na hata uzuri wake tayari hujawahi kuongelelea. Kitu ya kwanza mpaka tujue kuongelelea uzuri wa mtu na ndio tukague pia ubaya wa mtu. Yeye ndio anajua Bahati, mi sijui, mi Bahati mi simjui, namjua kwa mtandao. Lakini sasa wacheni niwaulize, ni watu wangapi wasanii, wanahabari wako na wafanyikazi wa nyumbani na hawajawahi watoa nje? Hawajawahi hata kuwatoa ukajua kama huyu mfanyikazi wake anakaa aje. Ni wangapi? Tuko na wasanii wengi, hata tukianza na Guardian Angel, mshai kuona mfanyikazi wake wa nyumbani akimweka hadharani, anafunza muziki, anafanya vitu vingi, lakini mfanyikazi wa nyumbani mshaimuona? Kwa nini? Kama Bahati alimkutoa nje ujulikane, alikuwa anataka jina yako ijengeke. Hakuwa anataka ati baadaye ukuje umgeuke. Mi nimesema mimi ndio jaji ya wafanyikazi wa nyumbani. Mimi ndio jaji. Sasa mimi ndio nitakuwa nakuwa na wajaji. Juu saa ingine msiegeange mtu makosa wakati mtu alimkutoa pahali pabaya amekuweka pahali pazuri. So Irene anasema nyumba haina kitu. Ukiingia kwa nyumba, hata mimi sahii niko Warabuni nafanyia Mwarabu, na siwezi kusema Waarabu wangu ni mzuri ama ni mbaya, kwa sababu ananilipa nini? Ananilipa mshahara mwisho wa mwezi. So huwezi tu kuingia kwa mitandao kuanza kusema sijui nilitoka kwa Bahati. Sisi hatuwezi kujua. Wewe unaongelea ubaya wa mtu, hujaongelelea uzuri wa mtu. Ongelelea uzuri. Huyo mtu imagine unafanya show pamoja, umefungua channel, channel yako imegrow, YouTube yako hata sasa ukipost video within one hour itakuwa imefikisha 5,000 views. Utakuwa umefikisha tayari 5,000. Kitambo ifike 24 hours umepata 10,000 na zinaenda viral kuenda. So wakati mtu amekujengea jina, Bahati amekujengea jina, hata useme Bahati ni mzuri, useme Diana ni mbaya, hakuna vile utapita kichwa ya bosi wako, hakuna vile utapita zaidi ukuwe wewe ndio mkubwa kwa nyumba ya bosi wako, haitawahi kuwa. Na ukumbuke pia, mimi niliwaambia kwa video nyingine, ikiwa mtu alikusaidia, kama mtu alikusaidia na ameamua anataka kusaidia mwingine, usiwahi tegemea kukaa kwa nyumba ya mtu ati wewe utakaa hapo forever. Inafaa ukikaa kwa nyumba mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, anza kujipanga, jiwekee saving. Bahati tumeona amechukua mtoto wako alikuwa anakaa naye kwake. Tuoneshe tajiri mmoja, tuoneshe tu mtu mmoja kama muimbaji mmoja amechukua mtoto wa mfanyikazi akamuweka kwake nyumbani, anaishi kwake nyumbani. Nimesema mimi ndio jaji ya wafanyikazi wa nyumba. So kitu yenye Irene ungefanya, ungetoka tu kwa Bahati polepole, kama ni kuomba msaada uombe na jingine. Mimi najua mliachana vizuri kabisa, lakini hakuna vile utaingia kwa mtandao sina kitu. Una kitu na YouTube uko na, lakini Wakenya wanapenda kulia. Yaani hata mtu kama ako na kitu, hata kama YouTube inamlipa bado atasema tu hana kitu, bado hana kitu. Ungeomba kwa jengine, ungeingia uambie jamani, mimi nimeacha kazi kwa bosi wangu, sasa nataka kujitegemea. Sisi tunajua hata sisi, wewe ni mwanamke unafaa pengine unataka bwana akuoe.
Unataka pengine kukaa kwako. So ungeingia kutu kwa mitandao kutuambia pengine wewe umeamua kujipanga, unataka kukaa kivyako. Watu wangekuelewa na una vitu za kukaa. Lakini si unaingia unakosoa bosi wako mwenye amekuweka mpaka ukaenda Citizen TV ukaketi kwa kiti ya Citizen TV watu ukiojiwa. Huyo mpe heshima, hata kama alikuwa mbaya. Hakuna bosi mzuri mia mia, huwezi pata bosi mzuri mia mia, utamtoa wapi? Hakuna bosi mzuri mia mia, huwezi mpata. So kama wewe ulipata huyo bosi wako, hata kama alikuwa mzuri, na hakuna, unajua pia ukishajulikana unaonanga hata nikiacha kazi hapa nikitoka mi nishapata form, hata nikitoka nitakuwa sawa. Hata nikitoka nitakuwa sawa. So ulikikaa kwa nyumba ya mtu, hata kama alikuwa mbaya, fichie huo ubaya wake. Juu huyo mtu ulikaa kwa nyumba yake na ulituambia ulikuwa unalipwa 100,000. He, mimi Warabuni hata sijafika hiyo nusu ya hiyo pesa yenye ulikuwa unasema unalipwa, na niko nje ya country yangu. Wewe unalipwa 100,000, ulikuwa unasema unalipwa vizuri, unaishi vizuri, tunaona mnafanya videos. Lakini tabia za Wakenya zinakuanga hizo tu. Yaani umekaa na mtu vizuri, baadaye anakuja kugeuka. Lakini jina ya Bahati na ya Diana huwezi ibadilisha, hata ufanye namna gani, huwezi kuibadilisha. Wewe ungekuwa umejipanga mapema. Dalili ya mvua ni mawingu. Ukiingia, ukikaa kwa nyumba, unaonanga ni shida gani itatokea, ama unajuanga bosi wako anakaa aje. Kama mimi hapa najuanga bosi wangu anakaa aje na nishawasoma na wajua. So ukiingia kwa mitandao, ingia na jina mzuri. Hata kama mtu alikusaidia na maji ya kunywa, mshukuru kwa kile alikusaidia. Juu si wote, mi nimesema tu, mtu akomendi hapo aniambie ni mfanyikazi amewekwa hadharani, mfanyikazi amewekwa kama vile, si kuwekwa kama kuact, ni kuwekwa kama kusaidia. Unaona? Yaani mtu amekaa na wewe vizuri, unafaa tu uachane naye vizuri. Mi najua mtanipinga, lakini hii mpaka niseme, manake mi nimesema mi ndio jaji ya wanawake wenye wanafanya kazi za nyumbani. So inafaa saa ingine unafichia kila kitu, na hakuna bosi atakuwa mia mia. Hakuna bosi atakuwa mia mia, hata kama anakupenda, na hakuna vile utakuwa, unajua pengine hata pengine kazi vile ulikuwa unafanya kazi zamani kama hujajulikana ukazipunguza. Vile ulikuwa unafanya kazi unaona sasa mi ni mkubwa, siwezi kufanya hizo kazi zenye nilikuwa nafanya. Unaona? Yaani hata bosi anaona anataka akae na wewe, lakini ni kama anakusukuma. So mtu anachukua anasema badala nisukume huyu mtu nimemsukuma siku mingi, wacha tu niwachane na yeye. Mtu anakutoa nje na unaenda alete mwingine. Nilisema hivi, kama wewe umefanya kazi kwa nyumba muda mrefu, ukawa ukijua wakati wote unaweza tolewa nje mwingine akakuja, hiyo riski haitakuwa inaenda tu kwako kila wakati. Kuna mwingine pia anahitaji kujulikana pia. Habari ndio hiyo. So mi hiyo kitu hata imeniuma juu hakuna vile utaingia tu kwa online ati unateseka, una kitanda, una nini, una nini. Si uombe tu msaada. Nimetoka kwa Bahati guys, nataka kuanzisha maisha yangu. Hata Bahati mwenyewe anakuwa na uwezo wa kukununulia hata hizo vitu zenye unahitaji. Maanake hakuna vile wewe utatuambia unalipwa 100,000 na mtu ashindwe na hiyo 100,000 kukununulia vitu za nyumba. So guys, ukae ukijua ukiishi kwa nyumba yenye unaishi, hiyo nyumba si permanent, si nyumba yako. Mtu anaweza fikiria leo nimechoka na huu kandama, wacha nitafute kandama mwingine. Na ukajipata uko out, ukajipata yani uko nje, ukajipata uko nje. So kitu yenye mimi nilikuwa nataka kusema, Irene respect, Diana respect, Bahati, uwapatie tu ile heshima yao ile inafaa. Ndio wewe ni mfanyikazi, saa ingine pia sisi wafanyikazi huwa tunanyanyaswa, lakini hata kama huwa tunapitia changamoto za kazi za nyumbani. Kuna mtu kama ni mzuri ni mzuri, kuna mtu kama ni mbaya ni mbaya. Ni watu wengi wanafanya kazi za nyumbani, lakini hata mtu hajawahi, hata hajui Citizen TV, hata hajawahi kuwekwa online. Yaani hata umekaa kwa hiyo nyumba karibu miezi 5, miezi 6, mwaka moja, miaka 3, hujawahi kuwekwa online. Na ukiangalia hiyo nyumba, watu wako na nini? Watu wako na YouTube channel, wako na TikTok, lakini hawajawahi kuposti mfanyikazi wao Hata siku moja, na ni mfanyikazi wao wa nyumbani. Kuna watu wengi tu sana. Sasa hata tukiangalia hata wasanii, wanahabari, yaani hao watu wote, hao watu wenye wanajulikana sana ni wachache, hata nafikiri ni kama wawili kwa mia. Unaweza kupata mtu hata anachukua mfanyikazi wake video hata kama wameenda out. Unaonanga mtu anaingia ndege akipanda akienda na mfanyikazi wake ako hapo. Ako hapo tu na hajawahi mchukua hata video. Unaona mtu ametoka hapo wameenda party mahali fulani, mfanyikazi ako na watoto, lakini hata chukuliwa video hata moja ajulikane kama huyu ndio anafanya kwa mtu fulani. Wako wengi wamenyamazia wafanyikazi wao, lakini wewe shukuru kwa huyo bosi wako ulimpata akakufanya ukajulikana. Imagine sahii kuna mtu anajaribu hata, yani unajaribu tu hata, yani mtu akujue kidogo, yani umejulikana. Saa hii sasa ni kung'ang'ana sasa, we nyota yako ile ulikuwa nayo sasa ishike, sasa uing'arishe. Sasa ni wewe mwenyewe na wewe na wewe mwenyewe peke yako, ni kuishika nyota uing'arishe. Juu ukishawachana, kuwachishwa kazi ama kutoka kwa kazi si mwisho wa maisha. Ungekaa tu kama sisi hapa. We, bosi anakutukana, anakufanya hivi, lakini bado uko kwa hiyo nyumba, unajua contract ni miaka ngapi? Miaka 2 mpaka urudi kwenu. So, hizi kazi tunaishi kwa kuvumilia. Hatuishi kwa sababu hao mabosi ni wazuri mia mia. Nimesema hakuna bosi mzuri mia mia. So, kitu ningekwambia Irene, mi sijakusemea sana, lakini heshimu mahali ulitoka. Heshimu mtu mwenye amekusomeshea mtoto. Hakuna kitu. Sasa unafikiri ni watu wangapi mtu anataka kusomeshewa mtoto na hana hata mtu wa kumpatia 1K ya kuenda kufanyia mtoto, kuenda OC, hata kuenda shule. Hakuna. Lakini mtu amekuchukua kama sister yake. Fikiria sana, hata kama alikutendea nini. Kuna vitu huku, kuna watu huku Gulf, kuna mtu mwenye anakuja anapigwa na bosi, anapigwa anapigwa na bado kesho anafanya hiyo kazi. Na anafanya kwa sababu hata kama anafanya tu hiyo kazi na anaendelea na kufanya. So, hey, mi kitu ningekwambia tu, wewe kama umetoka kwa bahati, toka kwa amani. Kama unataka misaada watu wakusaidie, omba misaada kwa amani. Usiombe misaada na jina wao sijui Bahati walinifanya hivi, wakaenda hivi, wakafanya hivi. Hapana. Omba misaada kwa wewe mwenyewe. Lakini sitaki kuongea zaidi, lakini mi nimefika hapo. Mi nimesema mimi ndio judge na mtetezi wa kandama, mtetezi wa wafanyikazi wa nyumba. So msinipige mawe, lakini hata mkinipiga mawe, mi najua uchungu unauma. Ukweli unauma, ukweli unauma. Wacha ukweli uume, lakini hii kitu ni ya ukweli. Hii kitu ni ya ukweli. Hakuna vile utatoka kwa mtu na uanze kumuongelea vibaya na umekaa hapo miaka mingi, mtu anakuruhusu mpaka unaenda ma interview, unafanyiwa, unarudi kwa nyumba yake na yeye amenyamaza, hana shida yoyote na wewe. Kwa hivyo hata sisi wafanyikazi wa ndani tuheshimu pia hao matajiri, na hao matajiri pia watuheshimu. Lakini hakuna vile utakuwa mkubwa kuliko bosi wako. Mi nimesema hivyo. Hakuna vile utakuwa mkubwa kuliko bosi wako, mpaka wewe ukue chini, bosi akue juu. Iwe unajulikana, iwe hujulikani, bora anaitwa bosi. Bora ni bosi wako, anakulipa mshahara mwisho wa mwezi. Bosi ni yule anakulipa pesa mwisho wa mwezi, umefanya kazi, anakuambia shika pesa yako. Huyo ndio bosi wako. So hakuna siku yenye utashindana na yeye, manake huyo ni mtu mwenye anaweza kuchange mtu wakati wowote akitaka. So guys, continue to subscribe, like, comment, join my membership. Barikiweni na ngoja makombora. Barikiweni, bye bye.